Mtazamaji, leo tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti kutoka katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa wameadhimisha somo wa jumuiya yao, ambapo wameadhimisha somo wao kwa kuandaa tafrija fupi. Katika kuifahamu historia ya jumuiya hii ya Mtakatifu Maria Goretti, nazungumza na baadhi ya viongozi kutoka katika jumuiya hii, kwa maana ya mwenyekiti wa jumuiya hii, katibu pamoja na mweka hazina. Wanatueleza ya kwamba jumuiya hii ni chimbuko la jumuiya nyingine, ambapo jumuiya ya Mtakatifu Maria Imakulata ndiyo iliyozaa jumuiya hii ya Mtakatifu Maria Goretti. Baadhi ya viongozi napata wasaa kuzungumza nao, mwenyekiti wa jumuiya hii ya sasa pamoja na jumuiya iliyokuwa jumuiya ya Mtakatifu Maria Imakulata ambao walikuwa wakijumuika kwa pamoja na jumuiya hii ya Mtakatifu Maria Goretti. Wanasema kuwa kugawanya kwa jumuiya hii kwao imekuwa ni baraka, ingawa mwanzoni ilikuwa ni changamoto.
Mimi naitwa Beda Labule, ni mwenyekiti wa Maria Imakulata, lakini pia kabla hizi jumuiya hazijatenganishwa zikawa mbili, nilikuwa mwenyekiti wa jumuiya vile vile. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahi sana kwamba sasa ni miaka 3 tangu jumuiya zetu zilivyotengana na tunaendelea vizuri, na imani kwamba matokeo yatakuwa mazuri zaidi jinsi tunavyoenda.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, sasa hivi tumesimama. Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, tulipata mashaka kidogo kwamba itakuwaje, na tulijaribu kupinga pinga kugawa hii jumuiya, lakini kwa msisitizo na sharti la parokia ilibidi tugawe. Baada ya kugawa, kwa kweli tuliumba kidogo. Unajua mnapoachana huwa kuna mtikisiko. Tulitikisika kidogo, lakini tunamshukuru Mungu sasa tumesimama.
Lakini pamoja na kutengana, lakini wapo pamoja katika kushirikiana katika shughuli mbalimbali.
Si kwamba tumetenganishwa kiroho, tupo pamoja, na kama ilivyo umoja wetu mpaka sasa tupo katika sherehe yao pia. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tunaona mtoto ambaye tumemzaa, tumemlea na sasa naye anaweza kujitegemea, na sisi tumekuja kusherehekea mafanikio yake.
Lakini je, maisha mapya katika jumuiya mpya ya Maria Goretti yalianza vipi? Mwenyekiti wa jumuiya hii mpya ya Maria Goretti anaeleza.
Kitendo cha kugawanywa kilitupa uzito kidogo, lakini tukajipa moyo tu, kwa maana kwamba kwanza sisi tulikuwa wachache huku. Tulikuwa wachache, tulikuwa kama familia 10 hivi. Kwa hiyo tukaona na katika familia hizo 10, yani familia ambazo zilikuwa zinapenda kuhudhuria kwenye jumuiya zilikuwa kama familia 5 tu. Kwa hiyo tukawa tutaona ni uzito kweli, tukaona sijui itakuwaje, lakini tukajipa moyo. Baadaye viongozi wenzangu tukawa tumeshikamana, kwa maana kwamba kuwaweka pamoja waumini ambao walikuwa ni wavivu wa kuhudhuria kwenye jumuiya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumeenda hivyo mpaka baadaye tukawa tumezoea, tukawa tumejitenga vizuri na tumejitegemea vizuri. Basi mpaka sasa hivi ndio tunaendelea hivyo.
Lakini je, baada ya kugawanywa kwa jumuiya hii, mwitikio wa watu kuhudhuria katika jumuiya upoje kwa sasa?
Kusema kweli, upande wetu ulikuwa ni wavivu kidogo kuhudhuria kwenye jumuiya, na tulivyotengwa tukawa tuna hofu kweli. Lakini cha kushangaza basi, kumbe kwenye wengi kuna utegevu, lakini tulivyokuwa wachache kwa kweli tunajitahidi kuhudhuria kwenye jumuiya na wanajumuiya wanajitoa, japokuwa kuna wachache ambao hawaji kwenye jumuiya, na huwa tunafanya kuwafuata nyumbani, kujua changamoto zao na kuweza kuwasaidia ili waweze kuhudhuria kwenye jumuiya. Tumejitahidi kuwafuata baadhi ya wanafamilia, wengine wameitika na kuna wengine bado majukumu yamewabana, lakini tunaendelea kuhamasisha kwamba tumweke Mungu kwanza mbele na mengine yatafuata.
Bila shaka mtazamaji, umeweza kusikiliza mengi, lakini nataka nikufahamishe upo umuhimu mkubwa wa kuhudhuria jumuiya kama wanavyoeleza baadhi ya viongozi hawa.
Naitwa Gladys Boga, ni mweka hazina wa jumuiya ya Maria Goretti. Mkristo anapohudhuria jumuiya nafikiri anakuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo mimi pamoja na viongozi wenzangu tunawahamasisha wanajumuiya kuhudhuria jumuiya, kwa sababu unapokuwa karibu na Mungu unaepuka na mambo mengi maovu. Kwa hiyo mimi naona ni faida kubwa kuwa karibu na Mungu, kwa sababu ukiwa karibu na Mungu utakuwa na hofu ya Mungu.
Kwa sisi wanajumuiya tutaendelea kuhamasisha wanajumuiya wengine wasiofika, tutaendelea kuwatembelea na kuwaomba tujumuike pamoja.
Naam, bila shaka mtazamaji, umepata kuifahamu jumuiya hii ya Mtakatifu Maria Goretti, jumuiya iliyoanzishwa kutoka iliyokuwa jumuiya ya Mtakatifu Maria Imakulata. Bila shaka unaitazama hapa, ni wakati wako kujiunga na jumuiya hii. Itakuwa ni moja ya njia ya kukujenga wewe kiroho. Hadi wakati mwingine, endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii.